Lakini katika jambo la funga, funga ya Arafa, funga ya mwezi 9 imekokotezwa kweli kweli. Al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, nihitaji riwaya hii moja tu, hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Abu Qatada radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema, siyamu yaumi arafata, funga ya siku ya Arafa, siku ambayo mahujaji wamesimama kule Arafat. Na hapa tufahamiane Waislamu, Arafa iko mahala pamoja tu. Arafa iko Makka, katika viwanja vya Arafat ndiko iliko Arafa. Arafa haipatikani Karbala, wala haipatikani Kidongo Chekundu, wala uwanja wa Mnazi Mmoja, si ndio? Arafa iko Makka na mahujaji wanasimama huko, na hao mahujaji huko Makka wala hawana mizozo kwamba lini tuanze haji. Wote wanafuata utaratibu wa haji kama ulivyo pale Saudia. Hakuna mtu anayegoma kwamba mimi nimekuja na tarehe yangu bwana, huko kwetu ni mwezi 7, mimi siwezi kuanza haji leo kwa sababu bado kwetu ni mwezi 7 bwana, hizi tarehe za Wasuudia sitaki mimi. Mahujaji hawana mizozo huko, ukifika kule wanaelekea kibla tu. Mizozo yenu mkirudi huku kwenu mdanganyane huko, lakini wakiwa kule wanaanza pamoja na mahujaji wanakwenda yaumu tarwiya kulala Mina, na asubuhi wanamiminika zao kuelekea zao Arafat. Sasa ile siku ambao wanakwenda kusimama pale, na sisi wengine tunaungana nao kwa siamu. Sasa nazungumzia funga hiyo, sizungumzii hiyo Arafa yenu ya kalenda, mmekaa huku na tarehe yenu. Hii ni 9 yetu huku Tanzania, mnakuja kufunga, watu washaondoka Arafat. Ni kuwafanyia watu khiana. Arafa gani hiyo wakati watu kule Maka washaondoka? Wanashuka zao, watu wameondoka wakalala Muzdalifa, wanakuja zao Mina. Nyinyi huku ndo mna tarehe yenu sasa, mwageuza jitarehe tu. Na wengine wanasema tufunge Arafa ni ile waliosimama watu wako mashike hawa na wanafahamika, fungeni, lakini idi yetu kesho kutwa ndio umekwepa nini sasa? Yani mpaka mtu hawavuruge watu tu. Twazungumzia Arafa ya wale mahujaji wenye kusimama kule, kuifunga siku ya Arafa ile ya mahujaji ile. Mtume anasema ahtasibu ala Allah, ninatarajia kwa Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu was-sanata allati ba'dahu, ninatarajia ifute hiyo siamu ya Arafa madhambi ya mwaka ambao ni kabla ya mwaka huo na ya mwaka ambao unakuja baada ya hapo. Kwa maana siamu Arafa inafuta madhambi ya miaka miwili, mwaka wa kabla ya mwaka huo na mwaka wa baada ya mwaka huo. Wa ala sahih, na kwa kauli sahihi zaidi, madhambi yenye kufutwa na siamu ya Arafa ni saghair adh-dhunub. Wengine katika ulama wanasema ni am, inaingia mpaka kwenye kabairi dhunub. Sasa unakosaje kufunga Arafa? Siamu ya Arafa ambayo ina fadhila kama hii ya kuporomoshewa na kufutiwa na Allah madhambi ya miaka miwili. Je, wewe huna madhambi? Unaweza ukajitoa kimasomaso hali ya kuwa unagonga kifua chako kwamba wewe ni mswafi, huhitaji msamaha wa Allah? Hakuna mwenye ujeuri huo. Sote ni wenye kukosea na tuna madhambi na tunahitajia msamaha wa Allah. Hizi ni fursa, tutumie fursa hizi, tujalie. Umeshindwa kufunga katika masiku yaliyotangulia, basi angalau usikose kupambana na saumu katika saumu ya Arafa.